Naongea hivi kwa sababu naongea yamenikuta, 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 yamenikuta mzee mwenzangu, wazee wenzangu, yamenikuta. Sitaki kujua niko naumwa nini, ila saizi alhamdulillah niko sawa. Sitaki kujua nilikuwa naumwa nini, ila alhamdulillah mpaka naongea nasema alhamdulillah niko sawa.
E bana, Queen Darleen naye hayuko mbali. Kile kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwamba Queen Darleen atazungumza nini kwenye birthday ya mume wake ambayo ilikuwa ni siku ya jana, kutokana na zile story nyingi nyingi tulizopata kuzisikia siku za hivi karibuni kwamba wawili hawa huenda hawako pamoja. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vikisubiriwa kwa hamu ni watu kutaka kufahamu kwamba Darling atafanya kitu gani, lakini kuanzia jana asubuhi mpaka usiku hakuna chochote ambacho Darling aliweza kukifanya, ila tu kupitia Snapchat yake bana, kuna kitu ambacho amekiposti. Maswali ni mengi sana juu ya posti ya Darling, huku watu wakiuliza ina maana Queen Darleen amerogwa ama ni vipi? Queen Darleen jamani, anakuambia amemkuta na anasema kabisa kwamba anaumwa na hataki kujua kwamba alikuwa anaumwa nini, ila yeye anamshukuru tu Mwenyezi Mungu, jambo ambalo watu wengi sana wamelitafsiri vibaya na kusema kwamba Darling, hivi kwa hiyo sasa unataka kusema ulirogwa ama unamsingizia mke mkubwa kwamba alikupigia matunguli ama ni vipi? Aisee, mambo mengi alafu muda ni mchache. Unafahamu jana kuanzia siku, yani siku nzima kuanzia asubuhi mpaka usiku, na sio kuanzia asubuhi, yani Sabra bana, hii siku alikuwa anaisubiri kwa hamu sana, kwa sababu issue alianzia tangu usiku wa kuamkia jana, ilikuwa ni saa 6 juzi usiku alipata kuposti, alimuishi birthday mume wake, lakini pia hata asubuhi ya jana tukamwona walikuwa zao wanaenda ofisini, bila shaka alikuwa akimuimbia birthday, na ndiko hapo watu tukapata kufahamu kumbe ni birthday ya Isaka. Na mambo mengi sana alipata kuyaandika kule walipotoka, walipofika, na ishu nyingine kama hizo alipata kumuishi na mazawadi kadha wa kadha alikuwa anampatia Isaka na mambo mengine kama hayo, huku akieleza kwamba ni mtu ambaye anampenda, lakini pia hata yale aliyopita amesamehe na atazidi kusamehe na atasamehe hata yale yajayo ambayo hayafahamu. We unaona kabisa Sabra ameachilia, anasema kabisa hata kama kosa fanye mtu mwingine, yeye hawezi akamwacha mume wake, na anaamini kabisa kwamba huu ndio wakati ambao alikuwa anausubiria kwa mama, ulikuwa ukisubiria kwa hamu sana. Unafahamu kutesa ni kwa zamu. Sasa unajua ukijaribu kufikiria mara mbili mbili unaweza ukaona kama haya mambo ni yamepangwa, kwamba mwaka jana ilikuwa ni zamu ya mke mdogo yule Darling, kwa sababu unafahamu naye ndo alikuwa mchanga mchanga kwenye ile ndoa, kwa alipewa muda kidogo na bi mkubwa. Alafu mwaka huu hapa bi mkubwa ndio sasa yeye ameingia kazini rasmi, ndio maana unamuona yuko busy sana na mume wake, jambo ambalo linatufikirisha ama linatuaminisha kwamba huenda Darling pamoja na Isaka hawako pamoja. Japokuwa Juma Lokole alishawahi kutuambia kwamba Darling siku hizi amepunguza drama kwa mume wake. Huenda ikawa ni kweli, kwa sababu unajua mengi sana alikuwa anatokea, na kwa kuwa yeye aliexpose sana maisha yao ya mahusiano ama ya ndoa kwenye mitandao ya kijamii, na ndio maana vingi sana vilipata kuzungumzwa. Kwa hiyo labda amejirekebisha, kaona kabisa kwamba maisha yake ya ndoa iwe ni private life na mambo mengine kama yani yasiweze kuexpose sana, na ndio maana mwaka huu tunamuona bi mkubwa sasa yeye ndo ametake place, yani anafanya yale ambayo anayeona yeye ni kuyafanya, japokuwa wengine sasa wanahisi kama bi mkubwa analipiza kisasi hivi. Yani ukijaribu kufikiria unaona kabisa kwamba hapana, Darling bana ameachika. Lakini ameachikaje? Mbona juzi kati hapa kwenye kipindi cha Cooking with Wema Sepetu Darling alikuwa na Wema Sepetu, na kwenye kile kipindi Wema Sepetu alipata kumuuliza Darling kwamba mume wako, maisha yake na mume wake, mtoto na hivyo yani, na akajibu kabisa kwamba mume wake yuko salama, ni watu ambao wanapendana na hawawezi kuachana. Sasa wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinaendelea? Ni Darling tu amekula likizo ama ni vipi? Anyway, ngoja nirudi kwenye hii issue ambayo inahitaji kuizungumzia. Darling kwenye Snapchat yake mara tu baada ya kuona mambo ni mengi alafu wengi sana wanamuulizia Darling vipi, mbona huku kumekauka, hatuoni chochote kwamba wewe hujamuishi mume wako, ama ndo tuamini kwamba ni kweli hakuna chochote kinachoendelea kati yako wewe na mume wako. Na hata ukienda kwenye Insta story yake Isaka Amejaribu kuriposti zile I mean wishes zote watu walizokuwa wanamuishi, na kuna yule mmoja ambaye ni Shu, yeye alitushtua kidogo. Aliposti picha ya Darling akiwa na mume wake, na nahisi ni kipindi kile cha 40 sijui ya mtoto wao, yes, katika yale mavazi. Aliandika tu ya happy birthday mume wangu. Nahisi alimwakilisha, unaona? Alimwakilisha tu kwamba Shu unajua ni rafiki wa Darling. Yes. Kwa aliamua tu yeye awakilishe vile kwa kuwa Darling amenyamaza kimya. Nilishtuka mara ya kwanza nilivyoiona, nikasema kwani Darling amempost kimya kimya ama ni vipi? Lakini kumbe hakuweza kufanya kitu kama hiko. Kwa hiyo bila shaka Darling amenyamaza kimya kupitia birthday, ila Snapchat kule kuna kitu ambacho alikiposti. Anasema najua wengi mnaniulizia, bana, wengi mnataka kujua ni design fulani vina, akasema kabisa kwamba yamenikuta, yamenikuta, yamenikuta. Msitaki kujua nilikuwa naumwa nini. Yani msitaki kujua nilikuwa naumwa nini, ila ninachoshukuru Mungu niko salama. Sasa hayo maneno yamewapa mashaka watu wengi sana, na wengi sana wanatamani Darling aendelee kuzungumza kwamba kilichomkuta ni kitu gani. Yeye anasema kwamba hataki kujua kwamba alikuwa anaumwa nini, ila anachomshukuru Mungu sasa hivi amepona, yuko salama. Alikuwa anaumwa nini Darling? Kwanza uone hisi Darling alikuwa anaumwa nini. Lakini ukienda kwa upande wa JM Udaku, yeye ameriposti hiyo Snapchat, I mean hiyo post kutoka Snapchat ya Queen Darling, alafu akaiweka hapo uwanjani, watu wakaanza kujadili, na comment za wengi zinazungumzia kwa habari ya kwamba Darling huenda anazungumzia kwamba alipigwa matunguli, yani kwamba kidogo amerogwa na bi mkubwa, ama ni vipi alichokuwa anaumwa ni kitu gani na kwa nini alikuwa anaumwa. Na hiyo kusema yamenikuta, yamenikuta, yamenikuta ni nini? Kwamba yani vile alivyokuwa anafanya yote hakutegemea kama angekuja kuangukia pua ama angekuja yani angekuja kutokea hapa. Anyway, ngoja nikupitisha kwenye upande wa comments. Huyu hapa amecomment akasema, kwa hiyo unataka kusema ulitupiwa jini mfarakano? Oh, Isaka wangu peke yangu, manka toka ukumbwa wewe. Yani anajaribu kumwambia, kwa hiyo sasa unataka kusema ulitupiwa jini mfarakano ili uweze kuachana na mume wako, unaona? Maana hiyo yamenikuta, yamenikuta, anasema kabisa kwamba msitaki kujua nilikuwa naumwa nini. Kwa hiyo watu wengi sana wametafsiri kwamba Queen Darling anajaribu kusema kwamba kama alirogwa hivi ili aweze kukorofishana na mume wake, ili aweze kutengana na mume wake. Bana, ndio maana muda mrefu sana tujasikia ile wa kwangu peke yangu. Sasa hivi tunamsikia tu bi mkubwa akisema kwamba nini, anamuita nani? Pepo yake. Yes, anamuita pepo yangu. Bana, jamani, mambo ni mengi. Huyu hapo mwingine akacomment akasema anachanganyikiwa huyu, hakuna cha kuumwa wala nini. Dawa ulizoroga zimeisha nguvu, tulia sasa dawa ikuingie vizuri. Mwingine hapa akacomment akasema dada anaipenda shiriki huyu. Kwa hiyo unataka kutuambia kama katupiwa jini mfadhaiko au? Lakini mwingine akaja hapa akacomment akasema jamani, dunia hii leo mashauzi yote kwisha, kuingilia ndoa za watu imekukosti. Huyu hapa anasema mbona kama hajapona bado. Kuna wengine wanamwambia mbona kama yani haujapona, watu wakuona kama bado unaumwa alafu unasema kwamba uko salama. Mwingine akasema wabongo jamani, mambo ya ukewenza waachieni tu nchi ya Kiarabu, mtakuja kufa kabla ya chanjo ya corona. Huyu hapa akasema kwamba yapi, kaa kwa kutulia, ulipolalia si ndo tumeamkia. Wa kwangu peke yangu yuko kwa halali wake, pambe tu. We si umemjua ajua kuoga mwenzio kamjua enzi za vita za majimaji. Huyu hapa akacomment akasema ndio ukome kupapalikia ndoa za watu sasa hivi pakuzi. Anyway. Mwingine akacomment akasema kwamba dada uliingia kwa matashtiti, hatari jamani, sasa hivi umepewa kaa piritoni ndogo. Darling ameposti hivyo akiamini kwamba kama atapewa pole, kama watu watamfariji, kumbe watu huku wamekuja zaidi kumshindilia. Yaani wamezidi kumgongelea misumari kwenye vidonda. Watu jamani hawawezagi hata kubembeleza, wanamwambia ndio ukome. Kwa nini umeingia kichwa kichwa kwenye ndoa za tu? Uliingia kwa ajili ya uharibifu wakati wenzako wapo miaka nenda rudi, miaka 12 kama sikosei. Mwaka jana ilikuwa ni alisherehekea anniversary sijui ya miaka mingapi vile Sabra alipata kuposti pale, na unaona kabisa kwamba alikuwa anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba miaka mingapi ya ndoa yao bila mtoto na mambo wamepitia mambo mengi sana. Yeye wajuzi tu aweze kudanilia kufanya vitu kweli kweli waweze kutengana wale wangapi. Kwa wengi sana anamwambia kwamba umeingia kichwa kichwa mule, uliingia kwa matashtiti ukajifanya mume wangu peke yangu wakati umemkuta pale mwenzako. Mwingine akacomment hapa akasema wabongo jamani, Huyu hapa akasema sicheki kuwa ni mazuri, lakini hivyo alivyoongea amenikuta, yamenikuta. Na ni kweli ukimsikiliza Darling utatamani hata kucheka, lakini ndo hivyo mwenzako anakuambia amemkuta. Sasa sijui kimemkuta kitu gani, sielewi. Huyu hapa anasema ungekufa tu. Huyu hapa anasema ukiwenza kazi, lakini huyu anasema huyu hapa anasema kwamba ovyo lizi la mume wa mtu limeachika, alafu akaandika jokes. Lakini hapa anasema tafuta wako peke yako, pumbafu, unavamia wa mtu unasema wako. Mwingine hapa akasema yakukute tu uliyataka, saizi tungelia amelala yo. Huyu hapa anasema na bado utaendelea kukonda, si umuulize kakako kwa nini yuko single, kazi anawasilisha. Komenti nyingi sana. Huyu hapa anasema utuambie vizuri bana kwamba Sabra atuambie vizuri bana kwamba Sabra kampiga kipapai au ndugu wa mume, atueleze vizuri. Huyu hapa anasema pole mami, ndio ukubwa huo. Mimi mama yangu aliniambia nisijaribu ukewenza. Huyu kidogo kamtia moyo hapa, lakini asilimia kubwa ya comment wanamnanga kweli kweli. Mwingine hapa anasema muongo we, unataka kutuaminisha kuwa Sabra kakulipua wakati wewe ndo zako za kuchinjia watu paka. Huyu hapa anasema ulitakiwa mheshimu mwenzio na sio kumfanyia mabaya na maneno ya dharau ilhali ulimkuta mwenzio. Sasa zamu yako unasema yamekukuta, malipo ni hapa hapa duniani. Huyu hapa anasema nyumba ndogo kakonda, nikikumbuka vile ulivyomuonyesha nyumba ndogo madharau, kweli dunia duara. Mwingine hapa akasema Mwenyezi Mungu atusaidie tu upate waume wema. Darling huyo hakuwa mume wako, alikuwa ni mpira wa njia. Ni mpita njia. Sasa tulia, Mungu atakuwa Kiswahili chake hapa licho, ila anajaribu kumtuliza Queen, anamwambia kwamba Mungu akusaidie kupata wa kwako peke yako, maana huyo hakuwa wa kwako na mambo mengine kama hayo. Lakini kukumbushe tu kile kitu ambacho alikiandika Sabra siku ya jana katika harakati za kumuishi mume wake. Aliandika maneno ambayo kweli kabisa na his Darling hata alivyoyapitia aliumia moyo, na miongoni mwa vitu vikubwa sana alivyovizungumza alisema wacha waseme wa kwao, ila unajua wewe ni wa nani. Alikuwa anajaribu kumwambia Isaka, acha watu waseme kwamba wewe ni wako peke yako, lakini wewe mwenyewe unajua kwamba wewe ni wa nani. Acha watu wajimilikishe, lakini wewe mwenyewe unajua ni wapi tulipotoka, na je, ni nani, ni halali wako ni nani? Ni mimi Sabra? Ni Darling? Ama ni nani huyo mwingine atakayejileta kwako? Lakini pia kwa upande huku wa ule muda wa zawadi, sasa alipata kumzawadia vitu vingi sana na amepata kuposti makeki huku akiwa na furaha sana Sabra. Na ndio maana nimesema huenda ni siku ambayo alikuwa anaitamani kwa muda mrefu alafu hakuweza, kwa sababu birthday ya mwaka jana ya Isaka tulimkuta bi mdogo ndo alikuwa anatamba, na hata party makeki nini alifanya yeye Darling pamoja na mume wake, huku Sabra aliandika tu birthday mume wa mwana Hawa, yani alimwambia kabisa kwamba birthday mume wa Queen Darling, sio mume wake yeye. Unaona namna ambavyo ilivyokuwa. Kwa hiyo alitamani sana hii siku ifike ili aweze kuzungumza hayo. Na katika birthday yake amemwambia mume wake kwamba nakupenda, ishi humo, tumeumbwa ili tukosee, tumeumbwa ili tuombe msamaha na tusamehe, ila tusameheane pia. Kwa hiyo anajaribu kumthibitishia mume wake katika yale yote ambayo yamefanyika, ya kuumizwa yeye, ya kudhalilishwa, ya kudharauliwa, ameshasamehe, lakini pia ataendelea kusamehe hata yale yajayo ambayo hayafahamu. Na ni kweli pilika pilika mambinde mbinde ambalo amelipitia Sabra, kama ni kweli kabisa alikuwa anapitia yale ambayo tulikuwa tunayasikia, kweli angekuwa mtu mwingine tayari angesha, yani tuseme angesha sign out, yani angeshaomba talaka, angeondoka zamani. Lakini Sabra alijua kuvumilia, alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu wake, alikuwa analia kukesha kuomba kutwa kucha, ili mradi tu kile chake cha halali kirudi, ama mpira wake uweze kurudi kwa yeye ambaye ni kipa. Na ni kweli tunaona sasa hivi mambo jinsi yalivyo. Queen Darling huyu hapa anasema yamemkuta, na tusitaki kujua kwamba alikuwa anaumwa nini. Kwa hiyo mpaka sasa Darling anaumwa au na yeye unahisi anazungumzia kwa habari gani? Kipi ambacho kimemkuta ama anatueleza kwamba alikuwa anaumwa? Je, unahisi alikuwa anaumwa nini? Hebu drop comment yako hapo kwa habari nyingine zaidi. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.